Graduation auditorium. Niguo kwaugirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha. Na kwa hivyo sasa natangaza ya kwamba rasmi kuanzia saa hii mpaka nitakaporejesha, na mtusamehe, mnasikia tuko na sauti nzito. Kila mtu mwenye alikuwa Mau Summit anaongea hivyo. Mwisho wa lami baridi ilikuwa inatumwagikia kama maji. Hata leo tuko na sauti nzuri. Kwa hivyo sasa nataka kutangaza ya kwamba mtashangilia na mpige makofi. Nataka kutangaza ya kwamba darasa letu la 2026 officially graduating today in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Celebrate once again. Celebrate once again. Celebrate once again. And congratulations to our 2026 class. Asante DJ, asante. Kwa hivyo ningependa niletewe certificates ili tuweze kuwatuza kwa sababu ya kuhitimu. Haijakuwa kazi rahisi John, leo utaniongezea monitor kidogo ili nisifariki. Kwa hivyo ningependa kuwakabidhi vyeti vyao ambavyo viko hapa ili kila mtu ajue ya kwamba amehitimu. Alafu ukipata cheti chako unarejea tu mahali umesimama. Tutawapea nafasi ya kurusha shahada zenu juu. Mtu anaruka na yake anaifikia, ndio hiyo picha. Nataka vile wale hawakuenda university msikie vile wanasikianga huko. Ukiwa ndani ya Yesu lazima utafanyika. Si ni ukweli? Na kwa hivyo nitaanza na Phoebe Anyango Wanjiru. Nampigia makofi eh? Kivu utaenda side ile. Nampigia makofi, nasikia vizuri. Haya, unaangalia pande ile. Kuja hapa, kuja hapa. Hapa nachukulia hapo. Congratulations Phoebe, Mungu akubariki. God bless. Elizabeth Wanjiku. Elizabeth Wanjiku. Congratulations Elizabeth, na uendelee kutia bidii kusikia na kujua neno la Mungu. Catherine Wangechi. Catherine Wangechi. Where is Catherine Wangechi? Eh? Oh, ni wa online. Haya, kama ni wa online tunapatia koi. Miriam Waithera. Miriam Waithera. Miriam Waithera. Shika, ni wa online. Hao ni wale wanasoma lakini wako nchi za nje, certificate zao zitawafikia. Greta Munyori. Huyu ni wa online, anasomea online, ni wa kanisa letu la online kutoka
Nakuru.
Ametoka Nakuru. Congratulations and God bless you. Irene Kimani. Congratulations Irene. May God bless you. Congratulations. Alice Wairimu. Alice Wairimu, Online Church. Mary Kariuki. Mary Kariuki, online. Ni online, Mary Kariuki. Haya, shika tu, kaa nazo. Kuja hapa ndio uchukue zote zile ambazo hazina watu. Masi Wangoi. Masi Wangoi. Cyrus Mondia. Cyrus Mondia. Oh, utamchukulia, namjua. Mwambie congratulations. Helen Wamboi. Congratulations Helen kwa kusoma na kumaliza. Congratulations. Stella Mwangi.
Congratulations Stella, zidi kumtumikia Mungu. Lucy Ngunjiri. Lucy Ngunjiri. Felistas Mwende Nduko. Congratulations Felistas, endelea kumtumikia Mungu. Faith Kauki Ngumo. How are you? Nakoseo? Congratulations. Monica Wanjiku Kamau. Congratulations Monica. May God bless you kwa kufaulu na kusoma. Mary Wanjiku Musheru. Hey Mary, hey, congratulations. May God bless you na uzidi kusoma. Congratulations. Ruth Nduko Kageshu. Nduko, congratulations and Mungu akubariki kwa kufuzu. God bless you. Francis Kanja. Hey, Francis, congratulations. Mungu akubariki kwa kufuzu. Congratulations Kanja. Henry Thiongo Kanyi. Henry Thiongo Kanyi. Purity Muriuki. Purity, Mungu akubariki kwa kusoma na kufuzu. God bless you. Josephine Ndungu. Josephine Ndungu. Congratulations Josephine. Ndweciragia nĩ ũgekĩra thũmbĩ. It is well. Congratulations Josephine. Congratulations. Esther Nyambura. Congratulations Esther. Congratulations. God bless you. Kusoma na kumaliza. Peter Mwaneki Njiraini. Hey, congratulations Peter. Congratulations kwa kusoma na kumaliza. Eunice Mwangi. Yeah, congratulations. Na pale kuna watu wenu, ona watu wenu male, ona watu wenu vile wamefurahi pale. Congratulations. Congratulations. Mary Njoroge. Congratulations Mary. God bless you. God bless you. Alice Ndungu. Alice Ndungu. Congratulations Alice kwa kufuzu na kufaulu. Congratulations. Beatrice Muthoni. Hey, congratulations Beatrice. Congratulations, congratulations. Mary Wairimu Njoroge. Mary Wairimu Njoroge. Samuel Wachira. Samuel Wachira, hey, congratulations. Congratulations kufuzu na kufaulu. Caroline Kanana. Hey, Kanana, hey, congratulations. Hey, God bless you. Congratulations. Eh? Congratulations. Phyllis Wanjiru M. Phyllis Wanjiru M. Congratulations. Hey, Shiro. Gitonga, huyu ni wakina Gitonga. Congratulations Phyllis kwa kufaulu. Edith Karanja. Hey, Edith, congratulations. Congratulations kwa kufuzu na kufaulu. Ann Njuguna. Ann, congratulations kwa kufuzu na kufaulu. Congratulations. Veronica Njoroge. Congratulations Veronica. Mungu akubariki kwa kusoma na kufaulu. Amen. Nafikiria wale ambao kama wako hapo na hawajapata certificate zao wataangalia hapa na pia Florence watamreach pale. Kuna zawadi za aliyefanya vizuri. Kama kunazo aliyefanya vizuri, ndio tumalize hiyo wakati. Tusaidie na microphone hapa. Amen. Na nyinyi mmeketi chini mwapigie makofi. Hata nyinyi si mtaingia darasa. Ukitaka kuingia darasa, darasa la hapa linakuanga every Tuesday kuanzia saa 10 unajiandikisha, na ni shule ya ukweli. Ni shule ya ukweli, class 4 high. Mnaendelea aje? Au akitoka hapa mbaki peke yenu mpigwe picha. Mnakaa vizuri sana. Mbaki hapa peke yenu mpigwe picha. Haya, wacha tuambiwe wale ambao wanapokea zawadi.
Kwanza Mr.
My Bishop, ningetaka kumpa nafasi. Tuko na mama katika darasa letu, tuko na mama anaitwa Gladys. Ningeuliza Gladys aweze kuletwa mbele na kijana yake. Gladys, weza kuletwa mbele tafadhali, kuja. Bishop wangu, huyu mama huwa haoni, na huyu mama hakuzaliwa akiwa kipofu. Huyu mama alizaliwa akiwa mzima wa afya, lakini miaka kama 5 iliyopita alipotea macho. Hajawahi kosa darasani, na huwa anashughulikiwa na huyu ni mtoto wake.
Wow.
Hawa wawili ni lazima waje darasani on Tuesday. Na Gladys amekuwa mwaminifu na tunashukuru Mungu kwa sababu ya huo mwaminifu. Na ninajua haijalishi ako namna gani, lakini ameamua kulihubiri Injili. Sijui Gladys utasema nini? Salimia kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladys Jerry Thiongo. Mimi ni mama wa watoto watatu. Huyu ni first born wangu anaitwa Joel Macharia. Pia kuna wengine nimeacha nyumbani, tungekuja na wao lakini hatukuweza kukuja nao juu hatukuwa na fare. Lakini nashukuru siku ya leo juu sikuwa natarajia kutakuwa hivi, na nimeshukuru sana kwa hii darasa. Ni darasa ambalo watu kuja wanafundishwa kwa njia ya ajabu, wanafundishwa kuhusu kukaa na utakatifu na kutembea na njia za Mungu. Na pia nawashukuru walimu wetu Florence, Teacher Florence na Teacher Karoga na pia Pastor Frank. Nawashukuru nyinyi nyote, Mungu awabariki zaidi juu mmetufundisha kwa njia ya ajabu. Na pia nashukuru sana kwa vile wamenionyesha upendo nikiwa mlemavu, na pia natia nguvu wenye wako na ulemavu wasikose kuja darasani. Mkikuja mjisikie mko mahali ambapo panafaa. Mungu awabariki zaidi, mtaonyeshwa upendo kama vile nimeonyeshwa upendo. Nimekuja mara mingi kama niko na njaa, lakini nikitoka huku naendaga kama chondo imejaa chakula.
Amen.
Mbarikiwe sana, nashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza mrudisha. Pia tuko na mwalimu ambaye anaitwa Mr. Mesharia. Huyu ni msomi, amekuwa mwalimu wa secondary miaka mingi. Kwa hivyo ningetaka aambie wazee kwamba kuna shule ya Biblia katika kanisa letu kwa dakika nusu.
Asante sana Bwana Bishop. Mimi naitwa Samuel Wachira. Vile umesikia, mimi nimekuwa mwalimu wa high school miaka mingi, na wakati nilisikia kuna hii darasa ya School of Ministry, mimi nilijitolewa nikasema nitaingia nianze kusoma mambo ya Biblia. Na mimi ni member wa Men's Council ile tunaongozwa na chairman, na mimi nimefurahi siku ya leo kwa sababu nimegraduate. Asante sana. Na ningetaka kuwajulisha wazee, kujeni darasani tusome. Masomo ni kitu ya maana sana. Kujeni. Asante.
Thank you.
Asante sana. Asante my bishop kwa sababu ya hiyo kipindi. Sasa ningewaita Tabithas ambao leo tuko nao, Madam Kate, Madam Jane Ng'ang'a na Madam Pauline Migwi. Tafadhali tuleteeni zawadi. Ningemuomba kwa unyenyekevu, kwa sababu niko na bishop wangu hapa, niweze kumuita Reverend Joy Benson, tafadhali kuja madhabahuni. Na hapo tukifuatia, nitamuomba pasta wangu Pastor Frank aweze kuja na pasta wetu Pastor Naomi hapa kwa madhabahu. Na nikimalizia, ningeweza kumuita evangelist wetu Evangelist Gatuthu aweze kuja Mahali tupo. Zawadi ya kwanza tungetaka kumpa bishop wetu pamoja na Reverend Joy, ambayo itapeanwa na walimu wetu ambao ni Teacher Karoga pamoja na Rose Koi wa online. Tafadhali tungewaomba muweze kupokea kwa heshima, tunawapenda na tunawaenzi sana. Asanteni kwa sababu ya kukubali. Hatujachoka kuwapenda pia, hatutawahi choka. Zawadi ya pili pia tuko naye Reverend wetu, tafadhali Reverend, usiende tafadhali. Zawadi ya pili ni yako. Ni kwa sababu tunakupenda, kwa sababu ya kuwa pale, kwa sababu ya baba wetu. Kama haungekuwa, angekuwa anafinyika moyo. Lakini wakati anasikia mchakato umezidi, unamwambia tulia, nipo. Na hapo tunasema ni asante. Zawadi ya pili tunakupa mkiwa pamoja. Tafadhali ipokeeni na hiyo heshima. Asanteni. Zawadi hiyo ingine inapeanwa na Nduko Faristas. Nduko ni atapeana, na ataipeana kwa pasta wetu Pastor Frank. Ataipeana kwa Pastor Frank pamoja wakiwa na Pastor Naomi. Tunaomba muweze kuipokea na tunawapenda, tunawapenda zaidi. Asanteni sana. Hiyo zawadi ingine ambayo ni ya mwisho tunampea evangelist wetu, Evangelist Gatuthu, na itapeanwa na class representative Mwaneki. Mwaneki ni atapeana hiyo, yeye ni alikuwa prefect wa class 3. Kwa hivyo ipokee evangelist wetu, tunakupenda zaidi. Nikirudisha upande wa bishop wetu, asante kwa sababu ya kutupa hiyo muda.
Asante.
Wacha tuendelee kusakata.
Haya, simweke mikono pamoja tena tuwapigie makofi mazuri. This is part of our encouragement, watu wapende darasa la Biblia. Sasa hawa watu tutawapatia nafasi katika kanisa la kuhudumu kwa sababu wanaelewa mikakati na itikadi, tabia na mienendo ya huduma. Kwa hivyo mtaendelea vizuri, tutaketi chini ili tuweze kujua madarasa za wanaookoka vile ambavyo yatakuwa yanaenda from the delivered class, the growing class, na sasa nyinyi ambao ni 3, 2, 1, 2, 3 and 4 mahali tumefika. Kwa hivyo for 1 minute nataka niwapatie ruhusa sasa musherehekee hapa juu, kila mtu arushe kofia yake juu, alafu mkirusha mtu akishika yake mnateremka polepole, muache class 4 wapigwe picha pamoja kwa sababu wao ndio next. Wacha niondoke, last time mlirusha. Wapigie makofi darasa letu la tatu la 2026. Asanteni, thank you Teacher Florence, may God bless you. Teacher Karoga and Minister Koi, may God bless you all for what you have done to our class 3. Kwa hivyo wapiga picha kujeni mpige class 4. Hawa ndio the next graduating class. Mnaona vile tunakuwa na uniform mzuri. Na hii ndio itakuwa uniform mpaka ya JCM Compassionate Secondary School. Watakuwa wanavaa hivi. So wanakaa vizuri. Shule yetu ile ninajenga. Watakuwa wanavaa hivi. Vizuri. Tusweta tunakaa hivyo na kanguo. Bas, sasa wapiga picha, piga hiyo the class. Ama unataka niondoke hapa? Oh.
Wapigie makofi, wapigie makofi mengine, wapigie makofi mengine. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na andũ. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Wĩinainagio nĩ maũndũ,
Kana ũkaguoyohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, yũka kũndehere ũtheri.
ĩ nĩnjũĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
Nĩnjũĩ atĩ
Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere. Thank you so much. Karibu sana our evangelist, ili umalizie panaposalia, kisha nitarejea hapa kuleta neno la Mungu.
Asante sana baba.